Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kipindi hewani ni swali moja, na leo kama unavyoona tupo maeneo ya Kariakoo Msimbazi, na swali letu la leo linahoji, je, mchawi ni nani? Tunataka tumjue mchawi. Watu wanatafsirije neno mchawi? Kwa hiyo uwe na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na usiache kudondosha comment yako katika YouTube channel ya Jugo Media, na pia kama hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uendelee kupata update zetu kila mara zinapojitokeza. Nipo katika mitaa ya Kariakoo na swali letu kama nilivyowaambia, nataka nianze na muuza matungo hapa. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Gaudens.
Samahani kaka, hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Ningependa kuuliza hivi, wewe ukisikia neno mchawi unatafsirije neno mchawi?
Yani napiga kabisa watu wabaya sana hao.
Wewe ukiambiwa mchawi ni mtu wa aina gani unaweza ukasemaje?
Mtu mbaya anaua huyo.
Mtu ambaye anaua.
Sasa maana wewe ya uchawi wewe unaifikiria nini sasa?
Ndio maana nimekuuliza ni mchawi ni mtu gani? Au wewe unaamini kuna uchawi kabisa?
Naamini upo.
Kuna kitu chochote ambacho kuona kikakuaminisha kama uchawi upo?
Watu si wanakufaga bana. Wewe mtu anakufa ghafla, wewe unafikiria wewe unategemea nini wewe?
Wewe ni mchawi.
Uchawi huo.
Okay kaka, asante sana. Unaweza kutuma salamu kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Jugo Media?
Tume salamu. Napenda kumtumia salamu pacha wangu Cassiano James. Napenda kumtumia salamu mama yangu Veronica. Napenda kumtumia salamu shemeji yangu Leonard ambaye yuko Shinyanga. Napenda kumtumia salamu mtoto wangu ambaye yuko Tabora ambaye yuko anasoma. Nasema Mungu awabariki sana.
Asante sana kaka.
Amina, amina.
Kazi njema.
Asante na nyie pia.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo katika mitaa ya Kariakoo. Hapa kuna Masai hapa, naweza nikaongea naye kidogo. Masai, habari yako kaka?
Nini?
Hii ni Jugo Media, unaweza kaongea kidogo?
Niongee nini sasa?
Hii ni Jugo Media na tunauliza swali moja. Hivi wewe ukisikia neno mchawi unatafsirije neno mchawi?
Hata mimi mchawi sijui maana yake.
Haujui maana yake nini?
Sijui.
Okay. Haya kaka. Kaka, basi hizi.
Nzuri.
Unaogopa kamera?
Hapana.
Okay. Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Hivi wewe ukisikia neno mchawi unatafsirije?
Neno mchawi sitafsiri kitu chochote.
Yaani wewe ukiambiwa mchawi ni mtu wa aina gani?
Mchawi sijui, siwezi kumjua ni mtu aina gani. Nasikia tu neno mchawi.
Unaamini uchawi upo?
Siwezi kuamini kwa sababu sijaona.
Haujawahi kuona uchawi?
Na
Okay, unaweza ukatuma salamu kwa watu wawili ambao wanakufuatilia kupitia Jugo Media?
natuma salamu kwa rafiki yangu leo
Mwingine?
Mkinda Saidi.
Okay, asante sana kaka.
Asante naye.
Haya. Kaka, habari sasa hizi?
Salama, vipi hali?
Salama tu, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Vipi?
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Deo Mushi.
Deo Mushi.
Mm.
Sasa kaka, tulikuwa tunataka kujua jibu la neno mchawi. Mchawi ni mtu wa aina gani?
Kusema kweli mchawi, naweza kusema sio mtu, maana sijawahi kumuona mchawi.
Unajua kumwona mchawi. Kwa hiyo hauamini kama uchawi upo, unaamini kama uchawi upo?
Siamini kama.
Hauamini kabisa kama upo. Okay, na unaweza ukatuma salamu kwa watu wawili wanaokufuatilia kupitia Jugo Media?
Ya, natuma salamu kwa mke wangu Margaret yuko nyumbani, Gongo la Mboto hapo. Natuma salamu kwa mama yangu Imelda Mushi, yuko Moshi Kilimanjaro.
Okay, asante sana kaka.
Asante.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado hujapata jibu sahihi la neno mchawi, lakini katika hii mitaa tunaendelea kuangalia, tunaweza tukapata mtu. Ngoja tuangalie huyu bodaboda hapa kama anaweza akatupa hilo jibu la neno mchawi. Mchawi ni mtu wa aina gani? Kaka, habari za saizi?
Salama bosi.
Mzima kabisa.
Safi kwema.
Kwema kabisa. Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja.
Eh,
Nikupenda kuuliza swali dogo tu. Hivi unajua kama kuna watu ambao ni wanaitwa ni wachawi?
wachawi nawajua,
Mchawi ni mtu wa aina gani?
hapende mafanikio yako.
Mtu ambaye hapendi mafanikio yako.
Eh,
Kwa mtu yote ambaye hapendi mafanikio yako, huyo ni mchawi.
mchawi huyo.
Na wale ambao tunasikia wanaruka na ungo usiku, kama hakufanyia chochote kibaya, sio mchawi.
Na wale washirikina wanamshirikisha Mungu.
Ni washirikina. Kwa hiyo kumbe, aha.
Wanafanya shirki. Eh,
Kwa hiyo inamaanisha wale wanaoruka usiku wale Ule uwezo wa kuruka wanamshirikisha Mungu na anawasaidia.
Yani maana kusema shirki, yani kwamba wako tofauti na Mwenyezi Mungu. Yale Mungu ambayo hataki wenyewe ndo wanayafanya.
Kwa hiyo wale nao ni wachawi.
Sasa wale yani wale tunaita wanga, yani mtu mwanga, yani mwanga mwanga, yani yeye hapendi yani wewe utoboe, anapenda wewe uwe kama yeye.
Kwa hiyo inamaanisha kuna tofauti kati ya mchawi na mwanga.
Mchawi anakubania tu, ajali awe juu awe chini, lakini anakubania. Mwanga mtu anakuroga, yani kwamba anakuroga usifanikiwe uwe kama yeye.
Okay, hapo naona umetupa jibu ambalo siwezi kumtegemea, siwezi kufikiria kitu kama hicho. Hebu naomba hadi siwezi kujua kama kuna tofauti kati ya mchawi na mwanga.
Fikiria.
Sasa sisi hapa wachawi ndo tunawatumia kistaili hiyo, yani kwamba bro, wewe hujafanikiwa au sio? Unaniletea mimi zongo, we mwanga, yani unanizibia mbele mwanga. Lakini mchawi, wewe umefanikiwa, lakini unanizibia mimi riziki.
Okay, hebu naomba utume salamu kwa watu wawili ambao wanakufuatilia hapo Jugo Media.
Naomba salamu za watu wawili kwa washikaji zangu wote wa Ilala pamoja na Gongo la Mboto.
Okay, asante sana kaka, umetisha sana.
Haina mbaya. Thanks.
Okay. Sasa tumepata tumeambiwa vizuri kwamba mchawi ni mtu ambaye hataki wewe ufanikiwe. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye unaziba mafanikio ya mtu, wewe ni mchawi. Wewe unaruka na ungo, wewe uruki na ungo, wewe ni mchawi. Tuendelee kupata majibu mengine kutoka kwa watu ambao wapo maeneo haya ya Kariakoo. Watu angalie kwa muuza mahindi hapo kama anaweza akatupa jibu la neno mchawi. Kaka, habari za saizi? Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Hivi kaka, unajua mtu ambaye anaitwa mchawi?
Hebu ngoja kwanza.
Unamhudumia mteja? Eh?
Sijakuelewa.
Yaani unaamini kama kuna uchawi?
Mchawi upo.
Mchawi ni mtu wa aina gani?
Mchawi ni mwangaji.
Ni mwangaji?
Eh,
Yaani tufafanulie mwangaji kivipi yani?
anawanga usiku. Eh.
Yaani kuanga, yaani leo kuanga ndio hatujaelewa. Yaani ni kuanga ni kufanya nini?
Kwanza anafanya matumbuli usiku yasiyoelewa kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kuchezea watu wanapokuwa wamelala, kuwaletea fujo, matumbuli kibao ya aina mbalimbali.
Kuna watu wanasema kwamba mtu yeyote ambaye hapendi mafanikio yako ni mchawi. Wewe unaliongeleaje hili swala?
Hiyo nayo pia naweza nikarecommend kama ni kweli. Mtu ambaye hapendi maendeleo yako ni mchawi pia. Unaweza kumweka moja kwa moja na mchawi ambaye anaharibia CV za watu kwenye harakati zao zinapokuwa zinaendelea.
Kwa hiyo mtu yeyote pia ambaye hapendi mafanikio yako naye ni mchawi vile vile.
Mchawi pia.
Asante sana kaka. Unaweza kutuma salamu kwa watu wawili ambao wanatufuatilia kuhusu kupitia Jugo Media hapo?
Wape salamu zao, wanaendelea kupambana moja kwa moja kwenye full game. Sisi tunapambana kila wakati pamoja kiongozi wangu.
Kazi njema kaka. Bado tunaambiwa kwamba mtu yoyote ambaye hapendi mafanikio yako huyo ni mchawi. Bado tupo katika mitaa ya Kariakoo hapa. Ndugu mtazamaji wa Jugo Media, endelea kuwa na sisi wakati tunaendelea kuzunguka katika mitaa ya Kariakoo tukitafuta maana ya neno mchawi. Tunaendelea kutafuta maana ya neno mchawi. Sasa tuongee na wadada hapa, si kama nao hapo vizuri. Naona wanaogopa. Hadi sasa hivi unaweza kuongea. Tunaona tuongee nawe kidogo. Hapo vizuri. Haya tuendelee. Naona wanaogopa kamera. Sasa tukaongea na wazee hapa kijiweni. Baba, shikamoo mzee.
Marhaba.
Samahani mzee, unaweza ukajitambulisha jina lako kwa Jugo Media?
Jina langu mimi naitwa Bwana Fransa.
Bwana Fransa.
Ehe.
Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Sasa mzee, leo tunazunguka hapa Kariakoo kutafuta maana ya neno mchawi.
Ndio.
Najua wewe ni mzee umekula chumvi nyingi, unaweza ukatudadavulia vizuri mchawi ni mtu wa aina gani?
Mchawi ni mtu anayeroga wenzake.
Mtu anayeloga wenzake.
Mchawi mtu mwingine anayefanya mambo tofauti na mwenzake. Mtu mchawi huyo. Mchawi ni mtu kama vile anamwonea mtu kijicho. Mchawi ndiye mchawi huyo.
Aha.
Ehe.
Na ukisema kwamba yule mtu ambaye hapendi mafanikio yako, yule anaweza tunamweka kwenye kundi gani? Naye ni mchawi au
Yule sio mchawi. Yule mtu mwenye roho mbaya.
roho mbaya?
Yule sio mchawi. Yule mtu mwenye roho mbaya hataki mafanikio kwa mwenzake.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mchawi na roho mbaya.
Mchawi na roho mbaya kuna tofauti.
Aha. Sasa kuna mtu pia ameniambia kuna tofauti kati ya mchawi na mwanga. Hivi kuna tofauti hapo?
Mwanga ni yule mtu anayewanga usiku. Mchawi ni yule mtu anayeroga kumuua mwenzie. Usielewa hapo?
Tofauti ya mwanga na mchawi.
Mzee umetujibu vizuri sana. Sasa naomba hebu wasalimie ndugu zako ambao wanakuangalia kupitia Jugo Media.
Bwana, namsalimu rafiki yangu Awilo aliyokuwepo Lindi, namsalimu Sani Mpeje aliyokuwepo Kariakoo, namsalimu mama watoto aliyokuwepo Buza, namsalimu rafiki yangu mzuri sana anaitwa Kazi Magwende aliyokuwepo Kariakoo, namsalimu mwanangu Bwana Mudi aliyokuwepo Kariakoo. Hao basi, asante.
Asante sana mzee. Tumepata majibu mazuri sana kutoka kwa mzee wetu hapa, anatuambia kuna tofauti kati ya mchawi na mtu mwenye roho mbaya. Tunaendelea kuzunguka katika mitaa hii hii ya Kariakoo hapa. Najua tutaendelea kupata majibu ambayo ni tofauti tofauti. Endelea kuwa na sisi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Endelea kuwa na sisi tunapoendelea kutafuta majibu ya hili swali la swali moja. Sasa tutauliza hapa kaka, habari hizi? Kaka, habari sasa hizi?
Mambo.
Salama, ngoja kwanza uangalie kamera kidogo hapa. Samahani kaka, hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Sasa tulikuwa tunataka kujua maana ya neno mchawi. Mchawi ni mtu aina gani? Yaani kwa uelewa wako tu mchawi, kwa sababu kuna watu wanatuambia kwamba mchawi ni mtu yeyote ambaye hapendi maendeleo yako. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Kwa uelewa wangu mtu mchawi anipa mtihani kidogo.
Kwa hiyo unaona
Sababu simjui vizuri mchawi anafanya kazi gani.
maana yake hauamini kama uchawi upo?
Mimi siamini.
Hauamini uchawi kabisa. Aha. Ningependa utume salamu hata mbili kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Jugo Media.
Mimi napenda kutuma salamu tu kwa jamaa zangu kutoka hapa maskani kama hivi unavyoona. Kiongozi hapa na Hashim pale, basi maisha.
Okay, asante sana kaka.
Asante sana.
Uwe na wakati kazi njema.
Asante sana.
Okay. Tunaendelea, bado tupo katika mitaa ya Kariakoo. Mitaa ya Kariakoo tuna babu hapa. Babu, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Unaweza kuuliza swali babu? Sawa babu, haya. Tuendelee na mitaa hii ya Kariakoo. Sasa tukapata baadhi ya watu ambao wanaweza kujibu swali letu. Kuna huyu mama hapa. Mama, habari sasa hizi? Kwa unapita hivyo, tunataka tukuulize swali kidogo. Unaweza kusogea pembeni hapa kidogo. Tunataka tukuulize swali kidogo hapa. Habari sasa hizi mama?
Salamu, naitwa Aza.
Unaitwa nani? Samahani, hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Tunapenda kuuliza hivi mama, unatafsirije neno, ukiambiwa neno mchawi unalitafsirije? Ni mtu aina gani mchawi?
Mchawi ni mtu ambaye anawangia watu.
Anawangia watu. Sasa hiyo kuwanga ndio ipoje yani?
Sijui,
Kuna tofauti yote kati ya mchawi na mwanga?
hapana.
Wote ni wale wale. Na mtu ambaye hapendi mafanikio yako ni mchawi au si mchawi?
Anaweza kuwa mchawi lakini na asiwe mchawi.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye hapendi mafanikio, yaani kazi yake ni kukuzibia tu, yaani ukiwa unatakiwa kufanikiwa na kuzibia, na yeye sio mchawi.
Hamna mtu anaweza kukuzibia kama sio Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hao ambao wanaziba mafanikio wengine ni wakina nani?
Ni husda. Eh.
Okay, asante sana. Tunaomba utume salamu kwa watu wachache ambao wanakufuatilia kupitia Jugo Media.
Namsalimia mama yangu akiwa mkoani Kagera. Namsalimia mtoto wangu anakaa Dodoma, Zuhura Sudi. Namsalimia Fatma Faiz akiwa Kigamboni.
Okay, asante sana mama kwa muda wako.
Ah, shukrani.
Asante sana. Masai, mambo vipi? Tunaweza tukaongea naye kidogo? Masai anaogopa kamera, ametukimbia. Bado tunaendelea katika mitaa ya Kariakoo. Na swali letu ni lile lile. Kuna mzee amekaa hapa, tunataka tukuulize swali. Kaka, habari sasa hivi? Habari sasa hivi kaka? Samahani, hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Sasa tulikuwa tunatafuta majibu ya neno mchawi. Hivyo mchawi ni mtu wa aina gani?
Mchawi kibiblia au
Vyovyote ambao unaelewa wewe.
ni mchawi kibiblia, najua ni mtu ambaye ameasi amri za Mungu na kupata, ametoka katika nuru, yuko katika giza,
Anapata nguvu za giza.
yaani anapata nguvu za giza, yaani amemwacha Mungu, Mungu wa kweli, yaani maanisha katika Kristo Yesu, amegeukia njia nyingine, na hizo njia nyingine anaziabudu na kuzitolea sadaka,
Kwa hiyo mchawi ana zile nguvu zake anazitoa wapi?
si kwenye hivyo ambavyo anavitolea sadaka.
Yaani amemwacha Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, akageukia njia nyingine, labda alizipata kwa wazazi, kwa baba au kwa mama au kwa mababu.
Okay. Kuna mtu ametuambia kwamba pia mchawi ni yule mtu ambaye hapendi mafanikio ya wengine. Wewe ndio unalizungumziaje?
Inategemea sasa apendi mafanikio ya mwingine kwenye engo ipi? Maana mafanikio yamegawanyika. Ni mafanikio gani? Ya kielimu, kijamii, ya kiuchumi au
Yaani kivyovyote, yaani hapendi mtu kuona mtu amefanikiwa, yani akiona mtu amefanikiwa anakasirika, yani anataka tu mtu afeli pia.
ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura 20 unakutana na zile amri 10 za Mungu. Ina maana mtu ambaye hana ule upendo, maana sisi tunajua kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana kama ameshatoka katika zile amri za Mungu akageukia njia nyingine, ina maana tunasema ameasi, hamtaki huyo Mungu, amegeukia milango mingine, njia nyingine. Si kama unanielewa hapo. Kwa hiyo kama ukishakuwa na hiyo roho nyingine ukatoka katika ule upendo wa Kristo, ina maana sasa uko kwenye njia nyingine ambazo hazimpendezi Mungu. Maana sisi tunajua Mungu ni upendo. Kama Mungu ni upendo, ikiwa yule Mungu ambaye ni upendo hayuko ndani yako, ni lazima hizo roho nyingine zitaingia. Hizo roho nyingine zikiingia sasa ndio zinatenda kazi. Sasa na sisi tunavyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, ndio anayeingia ndani yetu, anafanya maskani kwetu, anakaa kwetu, ndio nuru kwetu. Sasa atatuongoza katika kuyatenda yaliyo mema.
Kaka, umejibu vizuri sana. Unaonekana wewe ni mchungaji au ni mtu wa dini sana.
Mimi sio mtu wa dini, mimi ni Mkristo Mkatoliki, ninampenda Yesu.
Mimi Katoliki. Ah, naomba kumbe unajua kuhusu Jugo Media.
Yes.
Okay, naomba utume salamu kwa baadhi ya watu ambao wanakufuatilia kupitia Jugo Media.
Natuma salamu kwa mababa zangu wa kiroho pale St. Joseph wote kama kwa nne, watoto wangu Alexi, Esther na Elizabeth, mama yangu akiwa Kibosho Moshi na mke wangu.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Asante, Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado swali letu linaendelea. Mambo safi mzima.
Ndio.
Unaitwa nani? Okay, hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Wewe ukisikia neno mchawi unalitafsirije?
Mchawi ni mtu ambaye analoga watu wasifanikiwe katika mambo yao.
Mtu ambaye hataki watu wafanikiwe ni mchawi.
Eh,
Na wale ambao wanaruka na ungo usiku ni hao ni wachawi.
ndio eh,
Kwa hiyo kama mtu ambaye haruki na ungo lakini hapendi tu ufanikiwe, na yeye tunamweka katika kundi la wachawi.
ila yani lazima mtu ambaye anakuwa na roho hiyo lazima awe yani ana asili hiyo.
Okay, umejibu vizuri. Hebu tuma salamu kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Jugo Media.
Nawashukuruni
Hamna mtu ambaye unajua naye umtumie salamu kupitia Jugo Media?
labda wazazi wangu. Nawasalimu.
Asante sana kwa muda wako.